Kawaida moyo ukipenda ni ngumu sana kushawishi kwamba sehemu fulani sio sahihi. Na muda mwingine unaweza ukaona kabisa hapa niko na mtu ambaye ananichezea, hana malengo na mimi, lakini moyo wako kushawishi kwamba ukae mbali na mtu huyo inakuwa ni ngumu sana. Lakini nini unatakiwa kufanya? Ni lazima utambue namna ya kulazimisha moyo wako, ujue kujifunza kwamba hapa ni sehemu sahihi na hapa ninapoteza muda. Na ndio maana hapa nimekuletea ishara tano ambazo kama utaziona kwa mpenzi wako basi ufahamu kabisa hapo kiukweli AMEKUCHOKA. Na hata kama mwanzo alikuwa anakuonesha upendo, basi ufahamu upendo huo tayari wote umeisha. Ishara gani hizo? Ya kwanza, kukaa kimya na hahitaji kuwasiliana na wewe. Hili ni jambo la kwanza kabisa. Mwanzoni mlikuwa mnawasiliana vizuri, of course nimepata muda wa kutoka, I mean kuchati, kutoka hapa na pale. Wakati mwingi pindi ambapo mnapokuwa mbali, basi mawasiliano yenu yanakuwa mazuri, lakini ghafla unaanza kuona hakuna mawasiliano tena. Inapita wiki, mwezi, yani mawasiliano hadi umlazimishe. Napiga simu apokei, natuma ujumbe anajibu muda ambao anahitaji yeye, na akipokea anakuambia sina muda, niko busy sana na kazi, na ndio maana sasa hivi unaniona niko hivi. Unaanza kuumia ndani ya moyo wako, kwa nini hataki kuongea na mimi? Mbona mwanzoni alikuwa ananitafuta vizuri? Shida iko wapi? Shida ni kwamba upendo tu umeisha. Of course mwanzoni ulikuwepo mwingi kwa sababu kuna vitu alikuwa anavihitaji kutoka kwako. Inawezekana ameshavipata tayari na ndio maana ameondoka, au hajavipata, kwa hiyo anaona bora tu asiendelee kupotezea muda. Kwa unapoona sifa hii au ishara hii ya ukimya na kulazimishana kuwasiliana, basi ufahamu AMEKUCHOKA. Lakini jambo la pili, hajali tena unachomueleza. Mwanzoni alikuwa ukikaa naye chini mnapanga mambo, mnaelezana, mnashauriana, lakini sasa hivi kila unachomueleza kinaingia huku kinatokea huku. Unamjenga katika vitu vya msingi hakuelewi, unamwelimisha afanye kitu fulani hataki, unamuita uje sehemu fulani ili mradi muweze kuongea upate hisia naye, lakini vyote hivyo hakusikilizi. Unapoona uko na mtu ambaye hakujali tena, tofauti na jinsi ambavyo mwanzoni ilikuwa, basi ufahamu tu AMEKUCHOKA. Of course mwanzoni alikuwa anakuonga kila kitu ambacho ulikuwa unahitaji. Ukitaka pesa anakutumia, ukihitaji kitu fulani anakupatia, lakini sasa hivi hajali tena ukimueleza wala hastuki. Mwanzoni ilikuwa akisikia kwamba unaumwa basi uko hapo kwa ajili yako, anakutumia pesa uende hospitali na vitu vya namna hiyo. Lakini sasa hivi hata kama akisikia unaumwa, pole yake tu inakuwa inachelewa sana. Ukimwambia kiasi fulani cha pesa nataka niende hospitali, anakuambia no, kwa sasa hivi niko off. Kwa sababu wakati wako umeisha tayari, kwa maana kile ambacho alikuwa anakihitaji kwako yawezekana ameshakipata na upendo ndio umeishia hapo, kakuchoka. Lakini jambo lingine, anahitaji ngono zaidi kuliko ndoa. Kila wakati is a matter of ngono, lakini sio ndoa. Natumia muda mwingi sana kushauriana, natumia muda mwingi sana kumwelewesha, bwana, mimi nahitaji mwanamume huyu huyu, nahitaji unioe, sitaki unitumie kila siku. Lakini kwake hawezi kuelewa hiko kitu. Ukimnyima ngono ugomvi unaanzia hapo. Kuna mahusiano ambayo kila siku ni ugomvi, lakini chanzo ni ngono. Yaani yeye akihitaji, wewe ukisema hapana, mimi nataka tupite hivi, tayari ugomvi unaanza, anakaa kimya, kununa, na ni kitu ambacho kinakuumiza, unajikuta unaanza kumtafuta tena. Mpenzi wangu nisamehe basi, nitakuja siku fulani. Ukienda na kutumia, baada ya hapo tena hakuna chochote kinachoendelea. Ni mapenzi ambayo ngono imetawala ndani yake, lakini hakuna hata siku moja mwanamume wa namna hiyo hata kuwazia ndoa. Kwa nini? Kwa sababu hana upendo wa dhati kwako. Maana yake hahitaji wewe uwe sehemu ya mama watoto wake, na ndio maana anakutumia, na hitaji lake la kwanza kwako ni ngono. Kwa ukilifahamu hilo, jua tu AMEKUCHOKA. Nini ufanye, takuja kuelekeza hapa. Lakini jambo la nne, anakusaliti na unaona kabisa anatumia udhaifu wako wa upendo, namna ambavyo unampenda na kumjali na kumheshimu, basi anatumia kitu hiko kuweza kufanyia mabaya. Wapo wanawake ambao wana akili mbovu ya namna hiyo, lakini pia wapo wanaume wa namna hiyo. Akishajua tu na huyu jamaa ananipenda, basi anatumia hiyo kama fursa, atakupiga hela sana au atakuvua nguo sana, atakusaliti sana. Sasa inafika hatua usaliti huwa anaonyesha dhahiri, kwa sababu mapenzi huwa haifichiki. Leo anabana simu yake hataki uishike, mara kesho hivi, kesho kutwa unakuja kumfumania. Sasa unamfumania mara ya kwanza, anajidai kwamba msamaha wa kinafiki.
Unamwangalia na wewe bado unampenda, of course unamsamehe, lakini baada ya siku kadhaa kosa linarudia tena. Sema da, haya mapenzi yakoje? Lakini ukiona hivyo basi ujue amekuchoka. Hakuna mtu ambaye anakupenda kwa dhati alafu akakusaliti dhahiri kabisa ukaona. Hapana. Na kama moyo wake umemsukuma kwenda sehemu nyingine, basi atakueleza ukweli ili mradi muweze kusitisha mahusiano katika hali ya amani kabisa. Hili ni jambo la nne, usaliti. Lakini mwisho, neno na kuacha liko mdomoni siku zote. Kosa kidogo, sasa hapa tulipofikia mimi nakuacha, naona bora tuachane. Fanya hivi, inatosha, mimi naona bora tuachane. Yaani ni mtu ambaye kila siku anakutisha tuachane, tuachane, tuachane. Sasa unaanza kufikiria hii ikoje? Kwa nini neno kuachana liko mdomoni siku zote? Ni kwa sababu amekuchoka, anakutafutia sababu. Hili neno akiona haulielewi vizuri, basi anaanza kutafutia visababu ambavyo vitakufanya uweze kufanya maamuzi wewe mwenyewe. Aweza kukufanyia usaliti. Mwisho wa siku unasema da, sasa hapa inatosha. Kumbe hiko ndio kitu ambacho alikuwa anakihitaji yeye uweze kuongea na aweze kuvunja penzi, kwa kuwa alikuwa ameshakuchoka muda mrefu sana. Na ndio maana kuna baadhi ya wanaume ukiachana naye yeye haumii hata kidogo, utakayeumia ni wewe, utalia hivyo. Na kuna wanawake baadhi ni hivyo hivyo, ukimwacha unayeteseka na kulia ni wewe, mwenzio yuko na amani na furaha kwa sababu tayari ana mpenzi mwingine, tayari ameshaanzisha furaha mpya. Kwa hiyo wewe ambaye uko mwenyewe ndiyo unayeteseka katika moyo wako. Sasa nifanye nini pindi ambapo napitia hali ya namna hii? Pindi ambapo unagundua mpenzi wako amekuchoka, kitu cha kufanya ni kufundisha moyo wako kwamba umependa sawa, lakini umependa sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo lazima uanze kujishift kidogo kidogo ili mradi utengeneze umbali na mtu huyo. Anza upya katika misingi ya kujenga maisha yako. Punguza yale mazoea ya kipumbavu, acha kujipendekeza. Kama ilikuwa kila siku lazima umtafute wewe ndio msalimiane, usipomtafuta wewe miaka inapita, hebu kata kabisa mawasiliano, futa na namba yenyewe. Sio kutafuta fine, asipokutafuta it's okay. Hiyo ni njia ya kwanza. Lakini jambo la pili ni muda mzuri sana wa kurudi kwa Mungu wako ili mradi aweze kujenga upya upate mtu sahihi. Nenda kamlilie Mungu wako hitaji la moyo wako, unahitaji nini? Wengine hatufanyi ibada na ndio maana tunaumizwa sana. Nenda katika imani yako mlilie Mungu wako. Hebu mueleze unachohitaji kwanza. Alafu mueleze hasa katika zile nyakati za usiku mzito. Mueleze Mungu wako unahitaji nini, moyo wako unaumia kiasi gani. Eleza future yako unapenda iwaje. Mwenyezi Mungu atakuletea mtu sahihi sana katika maisha yako, na mwisho wa siku utapata furaha kama jinsi ambavyo wengine wanapata. Hilo ni jambo la pili. Lakini jambo la tatu la kufanya, usirudie makosa ya kuendelea kufanya uzinifu na mtu wa namna hiyo. Kamwe hata siku moja usifanye hivyo. Yaani kisa tu unampenda, anajua kabisa ni mbovu, kanichoka, lakini hasa nitafanyaje tu, ngoja nifanye hivyo. No, usije ukafanya ujinga wa namna hiyo. Au anakufanyia mambo hayo mabaya, amekuchoka, lakini kwa vile tu unamtegemea kwamba kwake ndio unapata pesa, kwake ndio anakuhudumia vitu fulani, anakulipia kodi. Sasa ile inakuwa kigezo cha kusema da, acha tu niteseke kwa sababu yeye ndio mtu ambaye ananipatia kila kitu. Sasa nikimwacha yeye, nani mwingine ambaye atanisaidia? Hii akili huwa inaumiza wanawake wengi sana. Penda kuwa na mwanamke ambaye, au penda kuwa mwanamke ambaye unajishughulisha na kujitegemea wewe mwenyewe. Kama unamtegemea mwanamume kwa kila kitu kiasi kwamba unajua kabisa ukitoka hapo hauwezi chochote, ndio maana yeye anatumia udhaifu huyo kukuumiza. Kwa hiyo wakati upo kwake unaendelea kupata mateso na maumivu, kuwa jasiri, anza kutengeneza career yako na vitu vidogo ambavyo vitaanza kukuingizia 200 200 ili mradi uweze kujitegemea. Maisha haya leo ukimtegemea mwanamume kwa kila kitu, dadangu, utateseka sana na utaumia mno. Kila mwanamume utaona hafai, lakini kumbe ni aina ya maisha ambayo umeyachagua ya kuwa tegemezi kwa mwanamume kwa kila kitu. Fanya mambo hayo, anza upya. Pindi utakapokaa muda fulani bila mahusiano, basi Mwenyezi Mungu atakuletea chaguo sahihi na wewe utaingia katika ndoa, utapata furaha kama jinsi ambavyo wengine wanapata furaha hiyo. Kwa kusema hayo, asanteni. Darasa la Love Psychology lipo kupitia WhatsApp kwa namba zangu hizo, nitafute, utapata utaratibu. Na mwisho wa siku darasa hilo pia nitakufundisha vitu vingi sana kuhusu uchumba, Ndoa na ubunifu mbalimbali katika swala zima la tendo la ndoa. Asanteni na niwatakie wakati mwema.